Mwili wa mwanafunzi wa chuo cha usafirishaji NIT Akwilina Akwiline utaagwa kesho kabla ya kusafirishwa na kupelekwa Rombo mkoani Kilimanjaro kwa mazishi. Maandalizi ya shughuli hiyo yanaendelea na tayari serikali kupitia Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia ikithibitisha kupokea makadirio ya bajeti na kusema kuna baadhi ya matumizi hawatofanya kwa kuwa kisheria hayagharamiwi na serikali. Estabela Malisa ana taarifa zaidi.
Nyuma yangu ni waombolezaji waliofika hapa nyumbani kwa dada yake marehemu Akwilina, mwanafunzi wa chuo cha NIT ambaye anatarajia kuagwa kesho na kuzikwa wilayani Rombo mkoani Kilimanjaro. Tayari serikali kupitia Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia imefikia kugharamia baadhi ya vitu vilivyopo kwenye makadirio hayo yenye thamani ya shilingi milioni 80, huku pia taarifa kwa umma iliyotolewa na wizara ikisema kuna baadhi ya gharama zilipewa makadirio ya juu zaidi. Tumefika nyumbani kwa marehemu jijini Dar es Salaam na kuzungumza na dada wa marehemu ambaye anaelezea ratiba ya kuuaga mwili wa marehemu.
Mwili wa marehemu utatoka kule Muhimbili hospitali, utaelekea moja kwa moja chuo cha NIT. Pale ndo tumechagua kufanyia hapo ibada na shughuli yote ya kumwaga ndugu wangu Akwilina. Mazishi yatafanyika siku ya Ijumaa mkoani Kilimanjaro, wilaya ya Rombo, Olele, ndo nyumbani kwa marehemu. Serikali imetupa ushirikiano pale ilikofikia, kwa hiyo kila kitu kiko sawa.
Marehemu Akwilina Akwiline alifariki Februari 16 baada ya kupigwa risasi wakati jeshi la polisi likitawanya maandamano ya wafuasi wa Chadema ambao walikuwa wakiandamana kuelekea katika ofisi za msimamizi wa uchaguzi Kinondoni. Estabela Malisa, Azam News, Dar es Salaam.